Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu ambaye kwa wema na fadhili zake tunazidi kubadilika siku kwa siku. Muonekano wetu unabadilika, lakini pia maisha yetu yanabadilika. Tunambariki Bwana sana kwa wema na fadhili, kwa wema na fadhili. Tukikumbuka na kuangalia nyuma, mambo mengi tuliyokutana nayo, hatukustahili kuwa hai wala hatukustahili kusimama na wokovu. Kuna kipindi tumewahi pita, kipindi tu fulani ambacho unaona tufani za kila namna zilivuma kwenye maisha, lakini pia zilivuma kwenye moyo. Kama mwimba tenzi anavyosema mwimba tenzi anasema, tufani inapovuma sana moyoni mwangu huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Kiukweli mzee, Mungu ametuficha sana mpaka sasa. Unaziona sura hizi, unauona muonekano huu, ni kwamba tumepita kwenye mawimbi ya kila namna, lakini nasema Bwana ni Ebeneza, fadhili zake zimeendelea kuwa wazi sana kwenye maisha yetu. Lakini kabla sijaendelea mbele kabisa, napenda kuongea title hii, nasema mwanadamu, thamani ya mwanadamu, jinsi mwanadamu alivyo na thamani. Hapa nataka kuongelea thamani ya mwanadamu, thamani ya mwanadamu, thamani. Mwanadamu ana thamani gani? Kwa nini Yesu aliacha enzi juu mbinguni? Yesu aliacha enzi juu mbinguni akaamua kumfia mwanadamu, tena akafa kwa kifo cha ovyo sana ambacho wengi walicheka sana, kifo ambacho wengi walicheka sana. Yesu alikufa kifo cha ovyo sana. Kwa nini Yesu alikubali kufa? Kwa nini Mungu mwenyewe alikubali kufa kifo cha aibu? Kwa nini? Ni kwa sababu mwanadamu ana thamani. Yaani kwa sababu mwanadamu huyo alipokuwa amekufa kwa sababu ya dhambi zake, ilimpasa Kristo afe kwa ajili ya mwanadamu huyu. Yaani mauti ya Mungu mwenyewe ndio iliyokuwa inaweza kulipa deni la mwanadamu. Manake thamani ya mwanadamu inalingana na thamani ya uhai wa Mungu. Thamani ya mwanadamu inalingana na thamani ya enzi na mamlaka ya Mungu. Ndio maana Mungu mwenyewe aliacha mamlaka juu mbinguni, yote akayatoa ili kulipa deni la mwanadamu. Manake mwanadamu ni wa thamani, thamani yake inalingana na Mungu na mamlaka yake na enzi ya Mungu. Yaani mwanadamu thamani yake inalinganishwa na Mungu na enzi yake na mamlaka ya Mungu, ndio thamani ya mwanadamu. Moja kwa moja bila kupoteza muda nisome hapa katika kitabu cha Wakolosai, Wakolosai sura ya 2 kuanzia mstari wa 13. Wakolosai sura ya 2 kuanzia mstari wa 13. Anasema kwamba na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Akiisha kutusamehe makosa yote. 14 anasema akiisha kuzivua, anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Pointi kubwa iko katika mstari wa 15, anasema akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo, kwa ujasiri akazishangilia katika msalaba huo. Katika msalaba huo anasema akiisha kuzivua enzi. Manake ni kwamba Kristo aliona huu mwanadamu ni wa thamani. Aliwahi kutuma wanadamu, manabii walikufa kwa ajili ya mwanadamu, lakini bado thamani ya kifo cha manabii haikuweza kumlipia deni mwanadamu, deni alilokuwa anadaiwa, deni ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu alikuwa anadaiwa kufa. Mwanadamu alikuwa anadaiwa kufa, na kifo cha manabii hakikuweza kulipa deni. Kifo cha manabii hakikuweza kulipa deni. Namna nyingi, jumbe nyingi alizokuwa akituma Kristo duniani, alizokuwa akituma Mungu duniani, bado zilikuwa haziwezi kulipa deni, hazikuweza kulipa deni. Sasa ilimgharimu Mungu mwenyewe na enzi yake, Mungu mwenyewe na enzi yake. Japo kuna mwimbaji ameimba anasema, kuna mwimbaji kaimba kasema aliacha enzi na mamlaka. Maana yake ni kwamba, lakini uhalisia ulivyo ni kwamba Mungu mwenyewe na enzi yake alishuka Akaishi kama mwanadamu, alafu na enzi yake akagongomea msalabani, na enzi yake akavifanya kuwa mkogo. Pointi kubwa iko hapa katika mstari wa 14, anasema akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo, kwa ujasiri akazishangilia katika msalaba huo. Manake enzi na mamlaka alienda nazo msalabani kulipa deni. Enzi na mamlaka alipanda nazo msalabani kulipa deni. Manake enzi ya Mungu na mamlaka ya Mungu ndivyo na uhai wa Mungu mwenyewe ndiyo thamani ya mwanadamu. Manake mwanadamu ni wa thamani. Mwanadamu ni wa thamani. Roho ya mwanadamu ni ya thamani kuliko mamilioni ya pesa. Mungu anampenda mwanadamu kwa sababu mwanadamu ni wa thamani. Yaani thamani ya mwanadamu inagharimu uhai wa Mungu, lakini pia inagharimu mamlaka ya Mungu, pia inagharimu enzi ya Mungu. Inagharimu enzi ya Mungu. Manake huu mwanadamu akiokoka, huu mwanadamu akibadilika, anakuwa na mamlaka, anakuwa ni Mungu kamili, Mungu kamili. Enzi ya mwanadamu inamrudia kwa sababu mwanadamu, Kristo alikuja kumkomboa mwanadamu na mamlaka yake. Kristo alikuja kumkomboa mwanadamu na mamlaka yake. Kristo alikuja kuokoa. Haijalishi umejikatia tamaa, haijalishi umeharibika, umefika mbali, lakini bado mpango wa Mungu kuokoa mwanadamu bado uko pale pale. Mwanadamu ni wa thamani, mwanadamu ni wa thamani. Hata kama kwa sasa umejichanganya kwenye maovu, kwenye dhambi, lakini tambua neno moja kwamba bado Mungu anakuhitaji. Kristo alikufa msalabani. Kristo alikufa msalabani, alilipa deni, aligongomea msalabani, aligongomea msalabani, aligongomea msalabani, kagongomea msalabani kwa ajili ya uhai wako, kwa ajili wewe uweze kupata wokovu, wewe uweze kupata wokovu. Kristo alikufa, aliteswa, aliteswa ili upate wokovu ambao leo hii unahubiriwa habari njema, habari njema za neema hii. Mtu wa Mungu, nashindwa nielezeje, nashindwa nielezeje upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Haijalishi unatenda dhambi kiasi gani, lakini bado Mungu anakupenda, anatamani ugeuke, anatamani ugeuke. Kwa mauti ya Kristo alitamani, alitegemea sana kuona wanadamu wakigeuka, wakiacha dhambi, wakibadilika. Kama ulikuwa huna namna za kumpenda na kumtafuta Mungu, basi Bwana akupe neema sana, akupe neema sana, akupe neema kuelewa pendo la Mungu juu ya mwanadamu. Kumbuka ni Mungu huyu huyu aliyetupenda na kutufia, lakini ni Mungu huyu huyu anayekuja na hukumu. Ni Mungu huyu huyu anayetupa pumzi, lakini ni Mungu huyu huyu anayekuja na hukumu. Ni kweli tunatenda dhambi, tunatenda maovu na tulishasahau kwamba Mungu yupo. Tunatenda maovu lakini bado tu wazima, lakini bado tuna amani, lakini bado maisha yetu tunakula, tunavaa kwa rehema na neema ya Mungu. Kumbuka katika Biblia anasema kwamba au je, waudharau wema wa Mungu unaokuvuta ili upate kutubu? Katika Warumi 2 pale, waudharau wema wa Mungu unaokuvuta ili upate kutubu. Uhai ulionao mtu wa Mungu, kumbuka uhai ulionao ni neema ya Mungu ili uweze kutubu. Nimeamka tu leo nimeona nijaribu kukuonyesha upendo wa Mungu, japo kama umeokoka fikiri kwa undani zaidi, lakini pia kama hujaokoka bado tafakari kwa undani zaidi. Mungu anakupenda. Alilipa deni, yani ilimlazimu kuzivua enzi na mamlaka na uhai wake akauvua, akapanda nao msalabani ili kulipa deni, ili uokolewe, ili uokolewe. Tafakari sana, japo ni kwa dakika chache, lakini natamani zikufikirishe sana, kwa sababu wakati tunaouendea si wakati rafiki tena, si wakati rafiki tena, si wakati ambao ni rafiki. Yatakuja mengi kama tunavyosikia kwa habari ya korona, tunavyosikia kwa habari ya chanjo na mambo mengine. Hayo ni dalili ya kwamba tuko katika wakati ambao si rafiki sana. Tafakari, fikiria sana, utafanya nini juu ya Bwana? Je, utaendelea kula maisha duniani, kwenye dunia hii ambayo tunaona tu dalili za kila namna na mambo mengi ambayo yanaonyesha kwamba hii dunia haina mwendo mrefu sana. Yaani hii dunia tuna mambo